Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wana tiba za asili na Magongo TV, tunaendelea masomo yetu mazuri kabisa kutokana na tiba au dawa za asili. Leo nimekuletea somo hili, somo ambalo linatokana na wale watu ambao hawapati ndoto, hawaoti ndoto, ndoto huwa hawapati hawa watu ndoto zao. Sasa ikiwa kama mtu hapati ndoto au anaota ndoto anazisahau au hapati kabisa kuota ndoto, basi tumia dawa hii insha Allah ujifungue upate kuota ndoto. Hakika ndoto huwa baadhi ya ndoto zinakuwa ni kweli. Kuna watu ambao ni watabibu, lakini mwisho wa siku hawapati ndoto jinsi ya kutibia watu. Kuna watu ambao walikuwa wanaota ndoto nzuri kabisa ambazo kesho na kesho kutwa zinakuwa zenye kutokea, lakini hasa hivi hawapati. Kama hupati ndoto, tumia dawa hizi ambazo naweza kuelekeza hapa. Jambo la kwanza, tafuta mti wa mnyaa. Mnyaa nadhani mnaofahamu eh? Tafuta matawi ya mnyaa ambayo yaliyokauka yenyewe. Sawa eh? Matawi ya mnyaa ambayo yamekauka yenyewe. Jambo la pili, tafuta kivumbasi, kivumbasi kidogo kile. Tafuta kivumbasi ambacho kimenyauka chenyewe, yani kimekauka chenyewe. La tatu, nenda katafute mti wa mbaazi, majani ya mbaazi ambayo yamekauka yenyewe then yakawa ni kudondoka chini, au yale majani ya mbaazi ambayo yamedondoka chini, nenda kayakusanye yote kabisa. Sawa eh? Hiyo ni dawa ya tatu. Na dawa ya nne, nenda katafute mti wa mdolele au mtulatula. Mdolele au mtulatula ni mti ambao unaota, wengine tunafahamu sana, wengine wanapenda sana kuita nyanyapoli. Sawa eh? Sasa nenda katafute mti wa mdolele, chukua majani yake yaliyokauka yenyewe yale. Sawa eh? Then baada ya hapo tafuta dawa inayofahamika kwa jina la mfunguo. Mfunguo nao hupate vile vile kama tulivyopata hivyo. Baada ya hapo upate na ubani maka, lakini na mti wa mwisho kabisa ambao tunatakiwa tuwe nao ni mti wa mkunazi. Mkunazi ni mti ambao watu wengi tunaofahamu, ni mti ambao asili yake una miba miba. Sawa eh? Upo kama mchungwa au mdimu, una miba miba, lakini mwisho wa siku ni kwamba ni mti mzuri sana katika tiba. Tafuta mti wa mkunazi. Baada ya kupata mti wa mkunazi, tafuta yale majani ambayo yamekauka yenyewe. Kama inawezekana, naenda kukusanya majani yaliyokuwa chini ya ule mti wa mkunazi ambayo yamenyauka. Then baada ya hapo utakuwa umeshakamilisha dawa yako. Utakamilisha dawa ya mwisho upate ubani maka. Ubani maka huu wengi wetu tunafahamu sana huu ubani maka. Ubani maka ni ubani ambao una asili kama vile wekundu wekundu au weupe weupe fulani hivi. Ni ubani ambao ni mzuri sana, ni ubani ambao ni maarufu sana. Utapokuwa umepata ubani maka, baada ya hapo utachukua dawa zote hizi utakusanya kwa pamoja, then baada ya hapo utazitwanga kwa pamoja. Baada ya kuzitwanga kwa pamoja, matumizi yake utakuwa unatumia vipi hizi dawa? Jinsi ya kutumia hizi dawa, utapokuwa umelikusanya kwa pamoja, then baada ya hapo ukaliponda kwa pamoja, ukalitwanga likawa ni unga ambao kama vumbi vumbi fulani, utatumia dawa hiyo katika mtindo wa aina mbili. Aina ya kwanza, utakuwa unachota kidogo kila siku asubuhi, unatia katika maji kwa manuizo maalum ya kupata ndoto zifunguke, upate kuota ndoto zilizokuwa nzuri zenye kueleweka zifunguke. Na kama ndoto unaziota unazisahau, basi omba upate kuzikumbuka. Then utatia katika maji, utakuwa unakoga asubuhi na usiku mara mbili, usisahau kutia nia. Then baada ya hapo kinachofuata ni kitu gani? Utakuwa kila siku asubuhi na usiku utakuwa unachukua hiyo dawa na kuichoma kwa kujifusha kwa manuizo hayo hayo ya kuomba Mwenyezi Mungu akusaidie ndoto unazoziota upate kuzikumbuka na ziwe ni nzuri, zisiwe zile ndoto ambazo ni mbaya mbaya. Insha Allah ndani ya siku 14 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia hizo ndoto unazoziota na kile ambacho kilichojifunga utakuja kuviona katika hali ambayo ilikuwa nzuri, na mwisho wa siku utakuwa katika nafasi iliyokuwa nzuri zaidi ya kuona ndoto na ukaielewa. Mwisho ni kuombe tu, kama hujasubscribe usisahau kusubscribe.